Hapa Renatus Shija naye atuambie mchezo ulikuwa wapi, lakini pia mmewekeza wapi mwalimu hii leo mbinu zenu kuja kumsoma Mohamed Kijuso mpaka kupata ushindi wa goli 2-1.
Ya kwanza napenda kutoa shukrani tena, mpira ulikuwa mgumu na kama tulivyoongea awali kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na hali ya wenzetu na si wenyewe nini tunakihitaji, na pressure ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji wetu. Kubwa ambalo limechangia sisi tumepata matokeo ni baada ya kuwarudisha sana wachezaji mchezoni, watulize akili na umakini uwe mkubwa, ili nafasi ambazo tunatengeneza tuzitumie kwa magoli. Tumetengeneza nafasi nyingi mwanzo, ile first half tumeshindwa kuzitumia, second half tumetengeneza chache ila zimetumika. Hii moja ya faulo ambayo ni mbali sana, kwa hiyo kama half chance hivi. Zile za kwenye mdomo wa goli nyingi tumeshindwa kuzitumia vizuri. Kuna kitu tumesoma hapo, tunahitaji tena kutrain sana katikati ya uso wa goli, nini cha kufanya.
Baada ya kufunga tu goli Ali Ali mkamtoa, nini ilikuwa sababu?
Ya, alikuwa anacheza vizuri lakini kuna kitu alikuwa anamisi hasa pale mpira unaharibika, na tulikuwa tunahitaji mtu wenye spidi ili wale madefender wa Cosmo wapate wakati mgumu. Kwa hiyo zile wings za kwao ziwe zinarudi nyuma ili defense yetu ipumzike. Kwa hiyo tukafanya substitution na kuingiza mtu mwenye mbio na uwezo wa kucheza 1-2 na mwenzie, na imeleta faida, ameenda kufunga goli.
Yusuf Adam ameingia na amefunga bao. Kuna kipi ambacho mlikiona kwamba Yusuf Adam atakwenda kufit kwenye mchezo huu, lakini makosa gani ambayo alikuwa anafanya Cosmopolitan mkaona mwadhibu halisi na ambaye atakwenda kufanya kazi hiyo vizuri ni Yusuf Adam?
Ya Cosmo timu yao ilikuwa imegawanyika, mawings walikuwa ni mawings wako juu pamoja na madefender. Kwa hiyo tukaona tutatumia gap la kumuingiza wing ili ile nafasi ya wingi wa kwao iwe inatumiwa sana na wingi wa kwetu, sababu wingi wao walikuwa warudi. Anapokuwa anaenda sana tunatengeneza situation ya 2 against 1 kwenye flank, fullback wa kwetu pamoja na wingi, tunapata njia nyepesi. Na hata midfielder alikuwa anaongezeka pale, imepatikana 1-2, tukatumia nafasi hiyo kutokana na udhaifu wa kwao kuweka gap kati ya wings pamoja na fullback.
Ni alama 34 sasa hizi mwalimu, mmezipokea vipi? Lakini maintenance ni kitu cha umuhimu zaidi. Mnakwenda kuzungumza na wachezaji wenu kitu gani? Mmepata ushindi katika michezo miwili mfululizo baada ya Mbuni goli 3-0, hii leo tena 2-1.
Ya kikubwa ni kwamba kwanza watabidi wafuate principles za performance stabilization ili wa recover, mili ikae sawa. Unajua tumekuja siku moja kabla mchezo, alafu kutoka Mwanza mpaka huku unatumia Costa ni ngumu. Alafu mbali ya hivyo ni kwamba kuna kitu kimoja kilikuwa kinasumbua wachezaji kama adaptation hivi, ilikuwa bado iko ngumu. Kwambia joto tunashindwa kupumua vizuri, na unajaribu kuangalia kitu gani ni tatizo. Lakini kubwa point tumepata 34. Malengo ya kwetu kama nilivyosema tunahitaji kupata point 62. Game ya kwanza tumemaliza, tuna game nyingine ngumu sana, naamini mtakuwa hapa zidi ya Pani. Nafasi za juu mnapokutana na timu za katikati au za chini kwa ligi ya sasa hivi, unpredictable league. Any team can win.
Kila la heri.
Thank you very much. Asante.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.